Habari mtazamaji wa Mautundu Online, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kujipatia habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, Diamond Platnumz baada ya kumfanyia mke wake surprise ya pete ya ndoa pamoja na zawadi kedekede, ameamua kujirudi kwa mwanadada Aliyah baada ya kukutana na vijembe katika kurasa yake ya WhatsApp pamoja na Snapchat. Mwanadada Aliyah aliweza kumrukia vikali kulingana na zawadi ambazo mwanadada Zuchu aliweza kuziposti katika ukurasa wake wa Snapchat na vile vile ukurasa wa Instagram. Kitu hiki kiliweza kumfanya mwanadada Aliyah aweze kujisikia vibaya na hata kumfosi Diamond Platnumz aweze kumnunulia zawadi ambazo zina thamani au ambazo zinazidi thamani ambayo ameweza kumnunulia mke wake. Mwanadada Aliyah siku ya leo ameamua kufunguka waziwazi na kuposti zawadi ambazo ameletewa na mzee mzima Diamond Platnumz, na yeye vile vile akazidolishia au kuringishia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. Moja kati ya zawadi ambayo Aliyah amezawadiwa na mzee mzima ambaye ni Diamond Platnumz, amezawadiwa gari ya kifahari ambayo gari hii aliletewa usiku wa jana, ambapo zawadi hii mwanadada Aliyah ameiandika ujumbe chini yake, ujumbe ambao umewafurahisha watu wengi ambao walikuwa wanapigania penzi lake liweze kushamiri na kuonekana ni bora zaidi kuliko la mke wa Diamond Platnumz. Na kwa upande mwingine mwanadada Aliyah ameonekana kama vile analipiza kisasi kulingana na mambo ambayo mwanadada Zuchu amekuwa akiyaonyesha katika mitandao ya kijamii, akiwa anamtagi yeye kama ni mtu ambaye anaharibu mahusiano yake au ndoa yake. Mwanadada Aliyah leo ameandika ujumbe ufuatao katika kurasa yake ya Snapchat na kuposti gari unayoiona katika skrini yako, akiwa amemtagi mwanadada Zuchu. Ameandika kwamba mimi ndo king'ang'a zaidi yako kwa sababu mpaka sasa hivi huyo mwanaume unayemwita mume wangu kila kona za mitandao ya kijamii, mimi kwangu ni kama mtu mdogo kwa sababu mimi nimemweka katika kiganja changu, hakohoi wala hafurukuti, kulingana na kile ambacho nita request kwa muda huo huo nitaletewa. In case mapenzi yapo, mimi siwezi kupingana na wewe. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa mwanadada Aliyah aliweza kupost katika kurasa yake ya Snapchat baada ya kuzawadiwa gari unayoiona katika skrini yako, na gari hii aliweza kuileta Diamond Platnumz na bodyguard wake. Mwanadada Aliyah alithibitisha hilo katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. Wewe kama mfuatiliaji wa mwanadada Aliyah, una lipi la kumshauri mwanadada huyu, na kama unahisi yupo sahihi, tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification. Stay tuned.